Rais wa China Xi Jinping, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema walishuhudia kwa pamoja saini ya mkataba wa makubaliano, yaani MOU, kuhusu mradi wa kuhuisha reli ya mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA Jumatano. Reli ya TAZARA ilijengwa kati ya mwaka 1970 na mwaka 1975 kwa mkopo usio na riba kutoka China. Reli hiyo ni njia ya kusafirisha mizigo kutoka katika migodi ya madini ya shaba na kobalti ya Zambia hadi Tanzania. Ilianza shughuli zake mnamo mwaka 1976. Mradi huo wa miaka kadhaa ulihusisha ujenzi wa mamia ya madaraja na njia za chini ya ardhi zinazofanywa na maelfu ya wafanyakazi wa China na Afrika. Wakati huo huo, pia Rais Xi Jinping amefanya mazungumzo na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo ameeleza kuwa China inapenda kushirikiana na Tanzania katika kukuza na kuimarisha kwa kina ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili. Amesema China inapenda kutumia mkutano huo kama fursa ya kuhimiza maendeleo mapya katika ufufukaji wa reli ya TAZARA, kushirikiana kuboresha mtandao wa usafiri wa reli na baharini wa Afrika Mashariki na kuijenga Tanzania kuwa eneo la mfano la kuimarisha ushirikiano kati ya China na Afrika katika kujenga kwa pamoja ukanda mmoja na njia moja. Kwa upande wake, Rais Samia amesema China ni mshirika mkubwa wa Tanzania anayetegemewa na asiyekosekana. Amesisitiza kuwa Tanzania inathamini sana pendekezo lililotolewa na Rais Xi Jinping la kujenga kwa pamoja ukanda mmoja njia moja na inafurahi kushuhudia ufufukaji wa reli ya TAZARA katika ziara hii. Na akikutana na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, Rais Xi amesema mkutano wa FOCAC Beijing uwe wa fursa ya kukuza uhusiano wa kirafiki kati ya China na Zambia. Rais Xi Jinping amesema pande mbili zinapaswa kutumia mkutano wa FOCAC ulioandaliwa Beijing kama fursa ya kushirikiana katika kuendeleza kisasa cha nchi zao, kufungua sura mpya kwa uhusiano wa kirafiki kati ya China na Zambia na kuweka msingi mzuri wa miaka 60 ya pili ya uhusiano wa kidiplomasia. Rais Xi amesisitiza kwamba pande mbili zinapaswa kuendelea kuimarisha mawasiliano katika ngazi zote, kuongeza ujifunzaji wa pande mbili, kuimarisha uaminifu wa kisiasa, kuunga mkono kila mmoja kwa nguvu, kupanua ushirikiano wa vitendo na kuimarisha utaratibu wa kimataifa.